Mambo yanazidi kupamba moto kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Mjadala mkubwa sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, baadhi ya watu wanaamini pia kwamba hizi shepu hizi mbili kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna kuna namna kitu inatafutwa hapa. Ndiyo maana hawa warembo wawili imepelekea wao kuchange mionekano yao wote wawili kwa wakati mmoja. Bana, hii ni siri pia ambayo mimi maybe nilikuwa sijaijua, lakini kwa sababu sasa hivi wakurungwa na baadhi ya mashabiki ambao comment zao nafikiri nitapita nazo hapa hapa Hot Chamber, utazisikiliza uzuri, wameamua kuliamsha hili dude. Basi mimi nawe tutakuwa pamoja pia kupitia hapa hapa Hot Chamber, wakati Zari the Boss Lady pia anatajwa kwamba kiuno chake bana kinazidi kupungua siku zinavyozidi kwenda, japo yeye mwenyewe alisema ile ndio size ambayo alikuwa anaitaka. Lakini pia Tanasha Donna ukimtazama uzuri kwa picha ambazo alishare siku kadhaa hivi zilizopita nyuma, before ya hizi ambazo Zari kaamua kushare leo, kwa sababu kuna ushindani pia ambao watu wanauona unaendelea kati ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu hizi ambazo zipo ndani na nje ya uwezo wao. Kwa sababu moja tu, kwanza nikukumbushe kwamba hawa ni wanawake ambao wote wana watoto ambao wanapendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa mfano Tanasha ana mtoto ambaye anaitwa Nasibu Abdul, mtoto ambaye ni kipenzi cha Dingi, yani Faza as you know. Lakini pia Zari the Boss Lady ana mtoto ambaye ni kipenzi cha Dingi baba, yani Tiffah Dangote, kwa sababu Nillan bana Tony kama anapewa ile love ambayo anapewa Nasib JR. So sisi tunaona kama kwa Nasib pamoja na Tiffah Dangote hawa watoto wanapendwa ile kinoma noma. Lakini pia hawa ni warembo ambao wanatajwa kuwa wamekuwa wakitajwa pia kwamba wanaweza kurudiana na Diamond Platnumz na maisha yakaendelea pia. Lakini sifa nyingine ambayo imekuwa inatajwa ni kwamba Zari na Tanasha Donna ukiwatazama vizuri utagundua pia kwamba ni wanawake ambao wote wanatajwa kumpenda sana Diamond Platnumz, japo Zari the Boss Lady amekuwa na drama nyingi sana za kuhakikisha pia pale ambapo Diamond Platnumz anamuumiza yeye pia anafanya vile vile, at least kwa Tanasha bana kutokea 254 Kenya. Mimi enjoy kinoma noma, niko na full detail leo ambayo tunaizungumzia hapa na kile ambacho kinaendelea kwa hawa beautiful babies at do before. Pia utasikiliza baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho wamekizungumza juu ya mionekano ya hawa warembo wawili. Huyu hapa bana ni Juma Ali. Anasema Zari anajaribu kujidogodisha. Hivi kujidogodisha ndio inakuwaje hii? Oya mwanetu, bana, zungumze na watu wa Basata, inakuwaje kujidogodisha hii? Anamaanisha Zari anajaribu kujifanya mdogo kuwa kwenye level hivi za kina Tanasha Donna, lakini age imemtupa mkono. Lakini mwishoni jamaa anaonekana anamkubali pia Zari kwa vile ambavyo anafanya, kwa sababu ukimtazama Zari ni ngumu kuamini kama ana watoto watano. Bana, hatari. Huyu hapa anaitwa Hamisi anasema da, wanangu mpaka mtukane matusi hapo tu ndo tunashindwana. Basi sawa bana, wakati Tanasha Donna pia Juma Lokole aliwahi kutuambia pia kwamba Tanasha Donna amewahi kumsanua mshikaji wetu Juma Lokole, alimwambia kwamba moja kati ya jambo ambalo mimi naliaminia Juma ni kuhakikisha mimi napunguza kwa mfano ni kuhakikisha mimi naongeza shape kidogo, makalio na vitu kama hizo hapo, na hiyo ndio kitu ambacho tunaiona sasa hivi kwa Tanasha Donna. So Juma alisema mimi naamini sasa hivi Tanasha Donna tayari amefanya kile ambacho alikuwa amenipromise. And mimi nakumbuka ile time wakati Tanasha bana yuko na Nasibu Abdul Diamond Platnumz alikuwa hana kijimuonekano hiki ambacho yupo nacho sasa hivi. Sema mimi nimekuja kugundua pia kwamba sio kosa la dada zetu kuweka hizi shape ambazo wao wanazipambania, ila boys wengi bana ni kama tunapenda sana hivi nyama nyingi nyingi, au vipi? Yaani wanangu, kama nyama mnapenda nyingi sana, mchuzi kidogo. Hii ndio sababu ambayo imekuwa inapelekea pia dada zetu kujikuta wanaenda pia kufanya haya massage. Zari the Boss Lady alikubali kwamba alikata utumbo kwa ajili ya kupunguza kijiuno na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia mimi nakumbuka hizi mambo za kukata utumbo hizi, Wema Sepetu Abraham alikata utumbo. Mimi nafikiri lengo lake lilikuwa pia ni kupunguza kitambi na hiyo na hiyo mifuta, lakini kwa bahati mbaya mwili wote ukadhorota. Yaani ilikuwaje kuwaje bana? Hii ya Wema nitakuja kuizungumza uzuri hapa. Ngoja kwanza nidiri na hawa girls ambao wamefanikiwa kwa kile ambacho wamekifanya. Zari jana ameupiga mwingi bana, kaposti picha kama zile ambazo aliposti Tanasha Donna siku chache tu nyuma hapa ambazo zimepita. Sasa hapa mna matatizo alipoanzia hapa.
Ukizitazama hizi picha fresh utagundua kwamba ni aina kama ya picha ambazo alizipiga Tanasha Donna miezi kadhaa hivi nyuma, lakini pia wiki kama mbili hivi Tanasha pia aliposti picha za aina hii bana, akionyesha kiuno kidogo alafu hiyo shape kubwa. Sasa kuna mkurungu hapa anasema, unafikiri hizi ndio picha ambazo zimefanya Diamond Platnumz amchukue Tanasha kutokea Kenya na kumleta Tanzania baada ya kutazama hiyo shape na ikamchanganya? So Zari ni kama ameona kumbe hivi vitu vidogo sana Chibu, ngoja kwanza ni kushow. E bana, hivi kwa mfano tu Diamond Platnumz akimoa Tanasha na Zari, kwa nini inakuaje? Kwa sababu mtoto wa Kiislamu jue. Mimi nafikiri itakuwa ina sound hivi au mimi ndo na matatizo pia. Hebu niandikieni jumbe zenu, twende sawa sasa hivi kupitia press ya maoni hapa down Hot Chamber. Na mimi nikujuze tu kwamba moja kati ya bahati ambayo wewe umezaliwa nayo ni kuwa karibu na Hot Chamber. Never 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 trust anyone kwenye hili, au vipi bwana? So endelea pia kuniandikia kile ambacho na mimi nitakifanyia kazi pia. Alicho Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Kwa mtazamo wako nafikiri kati ya shape ya T Donna na Zari the Boss Lady nani kaupiga mwingi? Hebu niandikie bana. Fanya kama unachagua hivi kwa boys itakuwa fresh. Ukichagua tu sitafanya.